Amen. Umepata hakikisho. Hapo mwanzo niliwafunza hatua tatu za nini? Za wokovu. Hatua ya kwanza, I said, nilisema ya kwamba hakikisho. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananielewa kitu? Hatua hiyo ni kama hii wanasema mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa mbinguni. Wakati unapata hakikisho, being born again, first of all you accept Jesus Christ as your personal savior. So once you accept Jesus Christ as your personal savior, you have been justified. You have been justified, sealed for eternity. That seal you have. Amen. And that's what we start with salvation. First step of salvation is accepting. After you have accepted, you have that seal. Umekubali Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, umebatizwa kwa maji mengi, that's good. Tuko na hatua nyingine ambayo wanasema sanctification, kutakasika. Tunaambianga mkuja hapa kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kutakasika ni vile tunavyotembea. Amen. Hiyo tunatembeaje na huo wokovu sasa? Unatembeaje na wokovu? Pengine uliofanya kitu ukahisi umefanya vibaya, unaenda kwa magoti unamlilia Mungu, unamwambia Mungu nisamehe, nimetenda kosa, nimefanya visivyo. Na Mungu anafanya nini? Anakusamehe. Hivyo hiyo safari, wakati unatubu, wakati kila mara unakuwa mbele ya Mungu ukijioji, hiyo ni utakazo. Wajitakaza kila wakati, unajirudia kila wakati, unapotembea unajirudia, sema Mungu. Hiyo ni safari unayetembea. Juzi tumekuwa na watoto wameenda chuo kikuu. Kabla hawajaenda chuo kikuu, walihitimu kwa shule za upili na wakapewa barua kutoka kwa serikali ya kwenda hiyo chuo kikuu. Wakapata barua ya kutoka kwa chuo kikuu. Lakini hiyo barua ni seal ya kuonyesha ya kwamba they belong to that what? University. But the way they are going to work in order to get them there and stay there, ndio itaweza kufanya after 4 years a graduate.